Naam, ni safari ya moja kwa moja kuelekea katika milima ya volcano ambayo inapatikana katika mkoa wetu wa Mbeya katika halmashauri ya Busokelo, na ni safari sasa hivi tunaelekea huko. Kama unavyoona milima yetu imeambatana na mimea mizuri yenye kupendeza na mawe ya kutosha, ambayo mawe hayo historia yake ni kwamba ni ile volcano ilipolipuka, ule uji ulivyotoka nje ya dunia na ikaganda ikawa ndo mawe ambayo mpaka sasa hivi yana faida kwetu. Na kama unavyoona milima yetu imejaa mawe mawe na vifusi vya kutosha, na safari yetu ni ngumu na ina vikwazo vingi sana ambavyo tunakutana navyo njiani, lakini Mungu mwema, nadhani tutafika salama kabisa. Uzuri wa safari yetu, tumekutana na matunda pori ambapo kila mtu naona anajisevia na anapendezwa na matunda ambayo yanapatikana Busokelo. Sasa nataka niwaonyeshe safu za milima ya volcano kwa mbali, muonekano wake ukoje. Na sasa tuko katika milima ambayo ilitokea volcano huko nyuma. Wakati huo tunatembelea vivutio vyote ambavyo vinapatikana ndani ya mkoa wetu wa Mbeya, hasa katika halmashauri yetu pendwa ya Busokelo. Na sasa tuko Kyejo, milima ambayo imewahi kutokea volcano. Na sasa kama mnavyoona milima yetu ndio hii hapa, tunasogea taratibu na karibia tunafika. Na hii inaitwa Master TZ. Endelea kutufuatilia, utaendelea kuangalia na kujionea vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya halmashauri yetu. Tutawaletea kila kivutio ambacho kipo ndani ya halmashauri yetu. Tutajaribu kufafanua na kuchimbua chimbua ili mradi tujue kwamba Busokelo yetu ni nzuri na ina vivutio vingi sana. Endelea kufuatilia Master TZ kupitia ukurasa wetu wa Instagram, lakini usahau pia kwamba tunapatikana YouTube at Master TZ. Subscribe, endelea kuona video zetu pendwa kutoka Busokelo. Ebana, safari ni ndefu sana na bado tunajaribu kutafuta shimo liko wapi, na tumeshaelekezwa, tumepata maelekezo kwa mashimo liko maeneo fulani. Kwa hiyo kituo chetu cha pili ni hapa. Ni kampuni kubwa ya Master TZ na niko na director hapa, au sio bana? Mtaalamu wa kuedit mambo ambayo mnayaona mitandaoni, atajitambulisha alafu ataniambia safari hii ameionaje na mafanikio yake ni nini na lengo lake kubwa ni nini kama mwana kampuni wa Master TZ. Bana, mambo vipi blaza?
Aisee, safi sana kaka.
Ni shwari?
Fresh.
Naona jasho linakutiririka blaza, pole sana.
Aisee, asante. Yaani hapa nimevua viatu nini? Viatu mpaka vimeisha, yani ile kupanda mlima, mlima sio mchezo. Nahisi mnauona kama mlima wenyewe ulivyo. Mlima ni mrefu lakini pia nyasi zinateleza kwa sababu hazina uoto ulio sawa.
Na safari hii blaza umeionaje tangia tuanze safari pale Lwangwa mpaka tunafika katika milima ya Kyejo ambapo volcano ndipo ilikotokea miaka ya nyuma kidogo hapo?
Kwanza kabisa nimefurahi kwamba nimepata nafasi ya kuja kurefresh kwa sababu always tunavyokuwa tunakaa tu akili inakuwa inachoka sana, lakini kama saizi hivi tuliopata kutembea kidogo na mwili unachoka, akili inapumzika. Kwa hiyo nimefurahi kwamba akili yangu imepumzika kidogo, lakini mwili unapata kurefresh.
Lengo na mazumuni ya Master TZ ni nini mpaka sasa kwa ajili ya faida ya halmashauri yetu ya Busokelo?
Hususani kwa halmashauri ya Busokelo, tunatamani Busokelo nzima ifahamike duniani kwa sababu kuna vitu vingi sana vipo Busokelo lakini havipati kutangazwa. Kwa mfano mmoja wapo kama hii volcano, sio kila sehemu inatokea. Kwa hiyo ni jambo kubwa na zito ambalo halijapata kuripotiwa. Kwa Master TZ itapata kufanya kazi kama hizo, kuripotisha matukio ambayo hajawahi onekana na yana umuhimu sana kuonekana Tanzania yetu.
Yes, ebana, tumefika eneo husika ambapo volcano ilitokea miaka ya nyuma. Na kama mnavyoona hili ndo shimo lenyewe ambapo ukiangalia kwa macho ya kawaida hili shimo ukiliangalia tu kwa macho ya kawaida chini hapaonekani. Lakini shimo hili hapa ina story moja, wanakuambia kwa wanyama ambao tunawafuga walio wale kama mfano mbwa, mfano mwingine paka akiwa ameshindikana, au sio bana, akiwa mbwa mkali labda paka mwizi, akibebwa akitupwa kwenye lile shimo, akitupwa kwenye lile shimo pap, hajawahi kurudi.
Waambia kwamba kazi yetu ni kuonyesha vivutio ambavyo vinapatikana katika halmashauri yetu ya Busokelo. Tumempata blaza ambaye atajitambulisha jina lake, afu atatuelezea kidogo kile ambacho tumekifuata mahali hapa. Atatuelezea vile ufahamu ambao yeye anao, lakini pia kuna wazee ambao walikuwepo, mila zilikuwepo, lakini pia yeye ni mwenyeji wa maeneo haya na amekulia hapa hapa kwenye, sio kwenye hili shimo, kwenye kijiji ambacho linapatikana hili shimo. Blaza, mambo vipi?
Safi safi.
Shwari.
Safi kabisa.
Tangia jana tuko hapa sisi na kilichotuleta ni kitu kimoja tu. Tunataka tujue kwamba shimo hili linasemekana kwamba ni volcano ambayo ilitokea huko nyuma miaka ya nyuma, na tulitafuta mtu wa kutuelezea jana. Kwa bahati mbaya tulikuta vijana hampo, wengine mpo kwenye machungo, wengine hivi na hivi na hivi, lakini bahati nzuri leo tumekupata wewe, na nadhani historia kidogo tutatunyoshia kidogo na kuhakikisha Watanzania kwa kile ambacho kimetokea maeneo haya. Unaitwa nani blaza?
Simon Makabenga.
Hebu nielezee kiufupi kidogo kuhusu hili shimo.
Ukiangalia tukianza na hili shimo, yani lilitokana na ile volcano. Tukisema volcano ina maana kijiografia tunasema mlipuko wa volcano. Kadri mtikisiko unavyoenda kutokea, unatokea, basi yale mauji yakapata nini? Upenyo. Yalipopata upenyo yakalipuka, ndo likatokea hili shimo kwa kama hivi mnavyoona linavyoonekana, na mawe mnayaona hapa maeneo haya ni kutokana na hivyo, yani volcano ilivyotokea ndo hili shimo limejiunda hivyo.
Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wamekulia maeneo haya hapa. Wakati tunafika tuliambiwa kwamba hili shimo lina maajabu yake fulani ambayo yanatokea. Wakatuambia tusipige simu, tusichukue picha za video, tusisogelee sana. Hili lina ukweli ndani yake?
Hapo hapana, hapo ni maneno tu ya watu wanadanganya. Labda maajabu ya shimo sijajua kiundani zaidi, ni kwamba maajabu yaliyopo hapa ni kwamba popo ndo wanaoishi hapa. Sijajua yani kwa nini wamechagua hili shimo waishi hapa, ila kiundani zaidi ni hivyo kwamba maneno ambayo wanasema watu kwamba usipige picha nini, hizo ni maneno tu, ni mbwembwe tu za watu, ila maajabu ni kwamba kwa nini popo wanaishi hapa na kuna nini, kwa nini wamekaa makao haya. Ndio hilo tu ambalo linaleta utata katika hili shimo.
Naam, nataka nijue kitu kingine kwamba hili shimo kwa ukubwa huu hapa, kwa wewe kijana ambao umekulia haya maeneo unavyoliona, na nadhani ushasogea maeneo hapa, si ndio? Ushawahi kufika maeneo ya shimo na ukalikagua mara nyingi sana. Je, upana wa hili shimo na urefu wa hili shimo unavyojua ndo huu au kuna kingine huko ndani ambacho uligundua kwamba hili shimo liko tofauti na muonekano wake huku nje?
Yani kimuonekano hili shimo hapa juu lipo tofauti na ambapo lipo chini. Na ukiingia kabisa huko ndani, yani limepitiliza, limeenda yani limetokea sehemu nyingine. Kwa kiundani zaidi tuseme hili shimo limeshuka chini, lakini kwa ndani huko hatujaingia kiundani zaidi, ila sisi tumefikia ambapo pale binadamu anaweza kafika na asikose hewa, yani akaendelea, yani akafika pale na akarudi. Ukiendelea kuendelea mbele unaweza ukakosa hewa, unaweza ukafa huko huko. Ndio maajabu yaliyopo hapa.
Moja kati ya maajabu ambalo yapo kwenye hili shimo tofauti na tunavyoliona kwa muonekano wa kawaida ni kwamba limeshuka kwenda chini, lakini pia mbali na kushuka kwenda chini limekatisha. Kwa lugha nyepesi ni kwamba limekatisha, limevuka mlima kwa maelekezo, si ndio blaza?
Sawa sawa.
Limeenda kutokea sehemu nyingine kwenye shimo lingine ambalo nadhani baadaye kidogo tutaonesha shimo lingine liko wapi, kwa sababu tunataka tuoneshe kiundani zaidi kwamba Busokelo tuna vivutio na vivutio vinaweza vikasababisha tukapata faida kubwa sana kwa tukiwa na matumizi vizuri, yani tukiwa tukatumia vivutio vyetu vizuri tutapata faida.
Lingine.
Je, imewahi kutokea mkamtupa mbwa humo ndani akaishi zaidi ya mwezi au miezi miwili au wiki?
Kiukweli humu tumaitupa mbwa ameishi ndani ya miaka 5, lakini kutokana na mapungufu si magonjwa akaweza kupoteza maisha, ila aliishi miaka 5 na akawa amekuwa mbwa mkubwa kutokana na kwamba alikuwa anakula popo na viumbe vingine labda vitoto vya popo vile ambavyo vimekuwa vimezaliwa lakini vimeshindwa kupaa, ndo kawa chakula chake, ndo akaishi miaka hiyo. Baada hapo akapoteza maisha. Ni kutokana labda na changamoto ambazo alizipata humo, labda kutokana na uzee na vitu vingine labda ambavyo vilimwasili yeye kama yeye.
Nataka nijue kwenye shimo hili blaza, kuna binadamu yote ambaye kupotea kwenye mazingira ya kutatanisha tangia wewe uanze kujitambua na kukua kwako?
Hapana, labda kabla sijazaliwa labda ndo kama ilitokea, lakini kwa mimi toka nikue sijaiona na sijaisikia wala kumuona mtu amedumbukia humo akafa, haijawahi tokea.
Naam, na kuna wageni wowote kutoka nje ya nchi ambao mnawapokea eneo hili hapa wanakuja kutalii kwenye shimo letu?
Ni kweli hao ni wengi, na wengine kutoka Europe, wengine kutoka mataifa mengi yamekuja humu, yamepanda katika mlima na kushangaa katika mashimo kutokana na maajabu alionayo, yani yalivyotokea na alivyokuwa kuwa, yani na viumbe ambavyo vinaishi humu. Watu wengi wanashangaa na watu wengi kutoka mikoa mbalimbali wamefika katika mlima. Nina uhakika kabisa, semaga tu sijaichukua picha nao, labda kama ningeonyesha picha ili mchukue udhibitisho.
Safi sana. E bwana, usishangae wewe, usijiulize tuko wapi. Ni katika halmashauri yetu ya Busokelo. Kuna mambo mengi sana. Na baada ya kutoka kwenye hili shimo nimewaahidi tutaenda shimo lingine liko nyuma, kwa sababu hizi ni safu za milima ya volcano. Kwa hiyo shimo tumeambiwa halipo moja, kuna mashimo mengi sana ambayo tutawaonesha baadhi ya mashimo ambayo yapo huku. Na nataka nibezi upande wa popo. Popo akiingia humo ndani anajipatiaje chakula? Anatoka ndani ya shimo au ndo maisha yake mara nyingi ni humo kwenye hilo shimo?
Kama inavyosemekana kisayansi kwamba popo wenyewe mchana hawezi akatembea na hawezi akaona. Kwa mwenyewe humo anatoka usiku ndo anaenda kutafuta chakula chake. Anaweza akasafiri hata umbali wa kilomita 50 hata 80, lakini baada ya muda akitafuta chakula chake anarudi tena humo ndani kama makazi yake ndo anapoishi. Ila kila ukija labda kuanzia mida saa 1 jioni, saa 2 hivi usiku, unaweza ukaona ukashuhudia mwenyewe anavotoka. Alafu kaja asubuhi labda mida saa 11, alafu mida saa 10 unaweza ukaona anavyorudi, wewe mwenyewe unaweza ukashuhudia, lakini kutokana na muda ndio hivyo hatuwezi tukaona kwa saizi.
Nataka tuame tuelekee upande mwingine, tujaribu kupata historia fupi kutokea Busokelo katika safu za milima ya Kyejo ambapo volcano hapo nyuma ilitokea. Ibana, jina langu DJ Mwasa, niko na bla zangu ambaye bado tunazidi kutembea na kuangalia kile ambacho kilitokea katika safu za milima hii hapa. Unaitwa?
Simon Makabenga.
Tunataka tufanye majaribio ya kurusha jiwe, tuangalie urefu wa shimo angalau, tuangalie ile sauti itafika vipi ili jiwe pale chini au ndo litaenda moja kwa moja. Na blaza, hivi mmewahi kurusha nyie mawe huko chini labda mkaangalia ni kitu gani ambacho kilitokea sauti ya pale chini?
Ndio tumairusha mara nyingi tu, ila semaga sauti kutokana kwamba hatujai rekodi, ila sauti zinatokea kutokana na jiwe linajigonga pembeni kutokana na urefu yani wa shimo. Kwa kuna sauti zitatokea linavyojigonga gonga mpaka kufika chini.
Okay. Kila kitu tunacho, hatutumii gharama, eh? Tuna jiwe hapa. Bwana Master, hebu nataka tujaribishe sasa, turushe jiwe ili kuaminisha Watanzania kwamba shimo lina urefu gani, lakini pia shimo je, urefu wa kufika pale chini pakoje, labda pana maji au hapana maji. Master, uko tayari nadhani?
Mimi niko tayari kabisa hivi.
Mbona kama unaogopa?
Niko tayari.
Okay, Watanzania wanakuangalia sasa hivi, tunataka tuangalie jiwe linavyoshuka. Unaweza ukarusha master. Alafu mimi nasogea, mimi huwa siogopi, mimi nimezoea mambo ya utalii. Twende master, hebu nipe jiwe. Hapo ndo mwisho mwisho kabisa, lakini tunataka tujaribishe mara ya pili. Hilo ndo jiwe sasa. Lile lilikuwa ni kijiwe, hili ni jiwe linaenda. Haya, twende jiwe la pili linaenda hilo. Hey! Naam, kama mnavyoona ndugu watazamaji wa Master TZ, na sasa tunaelekea katika upande wa pili ambapo ndipo shimo la pili linapatikana, na historia yake itaelezwa na mwenyeji wetu Saimo ambaye anatupeleka moja kwa moja kwenye shimo la pili. Na kama mnavyoona ndo safari inavyoendelea kuelekea shimo la pili, na hapo ndipo shimo la pili. Na tunazidi kushangaa kwa sababu haya ni maajabu ambayo yanapatikana ndani ya halmashauri yetu ya Busokelo. Tupo kwenye shimo la pili, na kwenye story umeniambia kwamba lile shimo la kwanza ni shimo ambalo lina tobo la chini kwa chini na linakuja kutokea maeneo la shimo la pili, na hili ndo shimo la pili. Na mmewahi kushuka humo ndani mkashuhudia?
Kusema ukweli, kwenye ili shimo tumaishuka sisi mara nyingi, lakini semaga sasa kuunganisha shimo la mwanzo mpaka shimo la pili imekuwa ni ngumu kutokana kwamba kule chini kuna tisha. Sasa ile kutisha kwake ndo tukawa tunaogopa kuingia, labda kwamba tunaweza tukapotea kutokana na kwamba vitishio ambavyo tulikuwa tunapewa na mababu Na wazazi wetu. Kwa sisi tulikuwa tunashuka tu hapo tunaangalia ule upenyo ambao umeenda kule, basi tukawa tunaishia hapo. Ila kama nilivyoongea mwanzo kwamba shimo la mwanzo lile shimo lake la mwanzo limekuja kutokea huku, limepita chini chini, limekuja kutokea kwenye shimo la pili. Shimo la pili yenyewe ndio hili kama tunavyoona, na mnavyoona nyenyewe mnashuhudia mashimo yalivyoundwa, yalivyojengeka kama hivyo yani.
Urefu wa shimo la pili na urefu wa shimo la kwanza, ni shimo gani ambalo lina urefu au lina kina kirefu sana?
Kwa kulinganisha tuseme shimo la kwanza lile linaweza likawa refu zaidi kuliko hili la pili, kutokana na kwamba lilivyoundwa lile la kwanza, yani linatisha, tuseme hivi, yani linatisha kwamba linagiza sana kwa la kwanza linagiza sana kuliko la pili. Kwa la pili tunaweza kusema ni fupi kuliko la kwanza kwa sababu ile nini giza.
Naam, mashimo kama mnavyoyaona na maelezo ya blaza tumeyasikia vizuri. Lakini kitu ambacho nataka nijue kingine kwenye hili shimo la pili, kuna wanyama wote wanaishi?
Katika ile shimo la pili hapana, ila kuna mimea tu inaota, ile ndizi mwitu, labda ukarusha peke ya maparachichi inaweza ikaota kutokana na kwamba ule udongo ambao upo ndani ya ile shimo kuna mbolea sana, na kama mnavyoona migomba na miti mbalimbali ambayo ipo ndani ya shimo.
Naam, ndugu wasikilizaji na watazamaji wa Master TZ, utalii wetu wa ndani ya halmashauri ya Busokelo katika shimo la volcano, milima inayopatikana ndani ya halmashauri yetu ya Busokelo unaishia hapa, na tunawaahidi tu kwamba utalii bado unaendelea ndani ya halmashauri yetu, na sasa hivi tunapanga utalii, tunaelekea sehemu nyingine ambao tutawaambia baadaye kidogo kwamba tutaanza na utalii wa sehemu gani. Lakini kuna vitu vingi sana tumekutana navyo huku, kama unavyoona picha, tumekutana na pori kubwa sana ambao tumeambiwa kuna wanyama wengi kama unavyoona, lakini pia tumekutana na shimo la volcano lenyewe, lakini pia tumekutana na shamba kubwa la viazi. Kwa hiyo vitu vingi sana tumekutana navyo. Tunawakaribisha tu kwenye ukurasa wetu wa Instagram, tunatumia jina la Master TZ, lakini pia ukiona noma sana unaweza ukaingia Facebook Master TZ online, lakini pia ukaona na penye noma sana basi ingia moja kwa moja kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tunatumia kama Master TZ, ambapo utakutana na video zetu nyingi sana. Jina langu naitwa DJ Mwasa, lakini kama unaona noma sana basi let me know Instagram at DJ Mwasa. Niko na King Kipusa director ambaye ndo amecheza na kamera, lakini na mtaalamu Elieza ambaye ndo editor mkubwa wa video zote ambazo mnaziona kwenye ukurasa wetu. Bye bye.